Apple Park maarufu kama Apple Campus Number 2 ni makao makuu ya kampuni ya Apple yanayopatikana Cupertino, California, Marekani. Jengo hili la kisasa zaidi duniani lilikuwa ni wazo la muasisi wa kampuni hii aliyeitwa Steve Jobs, akiwa na malengo ya kuwa na ofisi itakayochukua idadi ya wafanyakazi 12,000. Apple Park limejengwa kwa muundo wa duara ambapo hadi vioo vyake vimejikunja ili kuonesha umbo la duara, huku vioo vikitumika kama kuta za kutenga eneo moja hadi lingine. Ardhi tu ya eneo hili ina ukubwa wa hekta 360 ambapo ununuzi wake uligharimu kiasi cha dola za Marekani milioni 160 na jengo likisimama katika eneo lenye ukubwa wa hekta 64 ndani ya mzunguko wa eneo lenye ukubwa wa kilomita 1.6 na kipenyo cha miguu 1512. Jony Ive pamoja na Norman Foster walitumia muda wa miaka 5 kusanifu jengo lote, ambapo muundo wa jengo hili ulificha njia pamoja na eneo la parking chini ardhini. Parking yake inaweza kuhudumia watu zaidi ya 14,200, 700 kati yake ina vituo maalum kwa ajili ya chaji ya umeme. Na jambo la ajabu zaidi, parking hii huongozwa kwa mfumo maalum wa utambuzi unaotoa taarifa ya eneo wazi kwa ajili ya parking ili kuondoa msongamano wa magari, pamoja na eneo lililo na baskeli 1000 maalum kwa ajili ya wafanyakazi wanaohitaji kutoka eneo moja kwenda lingine ndani ya Apple Park. Mradi huu uliogharimu kiasi cha dola za Marekani bilioni 5 ulitoa ajira za kudumu 13,000 katika vitengo tofauti tofauti, huku makampuni mbalimbali yakishiriki katika kujenga majengo, vioo, barabara na utunzaji wa mazingira, ambapo asilimia 80 ya eneo hili huwa na mwonekano wa kijani kibichi kwa kuwa na miti 9,000 yenye aina tofauti zipatazo 309 pamoja na mimea inayostahimili ukame. Jengo hili inaaminika kuwa miongoni mwa majengo yaliyo na mfumo mzuri wa nishati duniani unaotumia nishati ya asili kupitia solar panel zilizofungwa katika jengo lote ambazo huzalisha asilimia 75 ya umeme wote unaotumika kwa siku nzima na kuvunja rekodi ya jengo kubwa lililofungwa paneli za sola duniani, ambapo kiwango kingine kilichosalia cha megawati 4 huzalishwa kutoka biofuel na gesi asili. Ofisi hii ilianza kutumika mwaka wa 2017, muda ambao Steve Jobs hakushuhudia maono yake baada ya kufariki Oktoba 5 ya mwaka 2011, miezi michache tu baada ya kuwasilisha mchakato mzima wa ujenzi katika mamlaka ya halmashauri ya jiji la Cupertino. Apple Park inapatikana umbali wa kilomita 1.9 mashariki toka ilipokuwa makao ya Apple ya awali yaliyokuwepo tangu mwaka 1977. Jengo hili lilikuwa ni kubwa zaidi kuliko majengo maarufu duniani kama Pentagon, Empire State Building na Sears Giant. Naitwa John Paulo na ninapenda tena kukukaribisha katika familia hii kubwa kwa kusubscribe tu na kubonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa ukipata makala mbalimbali na ninaamini sote tutafurahi.